Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Leo niko na GEOF LEA, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala ya kimichezo lakini pia hususan michezo ya wiki hii. Simba na Yanga wanaenda kutupa karata zao katika michezo yake minne kwa kila mmoja. Simba hapo kesho anaenda kumkaribisha Wydad Casablanca kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia Young Africans kesho kutwa wao watawakaribisha Medeama. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza tu kupata mawili matatu maono kiufundi, lakini pia maono yale ya kiuchambuzi kuelekea kwenye michezo hiyo kutokana na historia ya michuano hii, lakini pia historia ya michezo iliyopita nyuma kwenye grupu zote mbili za Simba na Yanga. Tunawaona wapi hizi klabu zetu? Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap, niko na GEOF LEA. Mzee wangu, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Mambo
Bwana, tumekuvamia kwanza nyumbani, lakini sisi watu wa michezo tunasema muda wote saa yote tukihitajika tunapatikana.
kawaida kabisa kabisa.
Bwana, kesho tunaenda kushuhudia Tanzania ikipeperusha bendera yake kunako michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya klabu, Simba akiikaribisha Wydad Casablanca. Mchezo wa kwanza dakika za jioni sana, Simba ikipotea kule nchini Morocco. Tulivyotazama mchezo wa kwanza, tunaenda kufesi vipi mchezo wa pili? Simba aingie kwa namna gani, tukiangalia tukihusishanisha na kile kilichopatikana kwenye mchezo wa kwanza?
Yani ni mechi ngumu kwa sababu Wydad hata kama hawako kwenye form nzuri ama hawako kwenye wakati ambao wanapata matokeo mazuri yale tuliozoea kwamba wamekuwa wanayapata, bado wanabaki kuwa ni timu bora kuliko timu bora ya ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo mi ningependa watu wa Simba wasizungumzie hata kwamba eti Wydad ni dhaifu kwa sasa hivi ama wamefukuza kocha. Those things are irrelevant. Tungekuwa tunazungumza hivyo kama Wydad angekuwa anacheza na Sundowns ama angekuwa anacheza na Ahli ama angekuwa anacheza na Esperance, lakini kwa kucheza na timu ya ukanda wa CECAFA yani hata wakiwa kwenye form mbovu kiasi gani, as long as wanabaki kuwa wana ile DNA ya klabu kubwa kutoka ukanda wa UNAF, bado inabaki kuwa mechi ngumu zaidi kwa timu ya ukanda wa CECAFA.
Bwana, tukiangalia mchezo uliopita, kila alichokionyesha Simba ni kama tunaiona kuna saini hapa Simba anaitaka michuano ya kimataifa kama ilivyokuwa kawaida yake misimu mitatu minne iliyopita nyuma.
Of course kuna progress ambayo lazima utaiona, na hii ni kwa sababu kocha amebadilika, na kocha anapobadilika, unajua kila mtu anakuwa ana hati safi, anaanza upya. Kwa hiyo mara nyingi mwanzoni pale kila mtu akikupa maximum effort, kama hii timu ilikuwa imetoka katika mfululizo wa matokeo ambayo sio mazuri, it's a very obvious thing kwamba kuna kitu mtanote kwamba kimebadilika. Umeelewa? Kwa mfano kuna mchezaji kama Onana, ukiondoa game ya Mtibwa, game ya kwanza ile, sikumbuki lini Onana alipewa dakika za kutosha zile kulingana na kule alikotoka labda. Umeona mechi mbili zilizopita Benchika amempa game time, so obviously utaona kitu cha tofauti. Kuna mtu kama Chama, Benchika the other day alimwanzisha benchi, so obviously mchezaji kama huyu next time akipewa ile game time ya kuanzia dakika ya kwanza, kuna kitu cha tofauti anakionyesha. So ni tofauti ambayo unategemea kuiona.
Sasa hiyo Kanouté anaenda kukosekana kwenye huu mchezo, athari zake kwa Simba?
Athari zipo of course, kwa sababu ni mchezaji muhimu, lakini zinaweza zisiwe kubwa sana ama zinaweza zikawa kubwa kulingana na kile ambacho kocha alikuwa amepanga. Unajua, kwangu mimi Kanouté ni mchezaji muhimu sana kwa Simba kwa sababu urefu wake ni faida kwenye kudefend set pieces, kwenye kuattack set pieces kwenye lango la mpinzani. So unapokuwa na mtu kama Sadio Kanouté ni bonus ya kuwa naye kwa sababu ya muda wote ule anakuwa na potential ya kukupa kitu kwa sababu ya urefu wake tu. Uliona kwenye mechi ya mwisho ya ligi Kanouté mkimtarget kwenye kona akiruka kwa urefu wake ule ni vigumu sana kumzuia asiufikie mpira wa kwanza, na I wish, na nadhani hili ni jambo ambalo obviously hata Benchika ataliona. I wish Kanouté atengenezewe Atengenezewe aina yake ya mbinu ambazo zitakuwa zinaisaidia Simba kufunga magoli mepesi sana, kwa sababu ya urefu wake kwenye set pieces zote. Yeye anaweza akawa ni mtu ambaye ana nod kwa washambuliaji ama anafunga yeye mwenyewe directly, kwa maana ya ile mipira ambayo anapigiwa yeye kwa uwezo wake wa kuhead ni kitu ambacho kinatakiwa kutumika zaidi ambavyo tumeona. Sasa of course hatujaiona Simba ikiwa inamtumia hivyo. Kwa mfano msimu huu ukiondoa game mbili za kimataifa za Ahli na nadhani game ya Mtibwa na hii ya juzi kwenye ligi, hatujaona Simba kwa sababu sio aina ya mpira ambao Simba labda huwa anapenda kucheza. Kwa hiyo with that unaweza usiseme kwamba kuna pengo, lakini kama kungekuwa na mazingira hayo, and I believe as kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu Benchika ni aina ya kocha ambaye ana adapt kulingana na wachezaji alionao, kulingana na mpinzani, atanunua tu hii idea kwa sababu ni idea nyepesi. Ukiwa na mtu mrefu kwenye michezo tunasema you can't coach height. Yani urefu ni faida ambayo hakuna mbinu. Yani ukienda kukutana na timu kama Pep Guardiola au sijui ya Xavi, as long as una mtu ambaye ni mrefu outstandingly kuliko wengine, hiyo ni faida. Kwa hiyo it's a big miss kuwa naye, hasa katika zile game ambazo ule udhaifu wa Simba ambao huwa tunasema ama udhaifu wa timu za Kitanzania wa kudeal na mipira ya set pieces, kudeal na mipira ya juu, huwa unaonekana dhahir bin shahiri. So it's a big loss of course.
Okay. Mchezo uliopita watu wengi sana walikuwa wanalalamikia safu ya ushambuliaji ya Simba yani ni kama mchezaji mmoja mmoja ana uselfish fulani hivi kwenye ule mchezo uliopita. Tunaenda kwenye huu mchezo ambao Simba unatakiwa kwenda kuweka kwenye ramani mbele kule. Ungependa mabadiliko yawe ya kiasi gani kutokana na mchezo uliopita nyuma?
Unajua, narudi pale pale kwamba aina ya mpinzani ambaye unacheza naye anaweza kudictate aina ya mbinu ambazo unazitumia. Kwa hiyo nadhani safu yoyote ile ya ushambuliaji ambayo itapangwa lazima watajua kwamba wana kazi kubwa sana ya kufanya, na labda kwangu mimi ningekuwa creative zaidi, ningetengeneza mazingira labda ya kumtumia mtu kama Miquissone kwenye role ya false nine ili nafasi zipatikane kwa wengine, lakini sasa kwa bahati mbaya you can only do that kama wewe unajiamini kwamba wewe una ukubwa kama Wydad na unaweza ukaenda naye ukapishana naye, lakini kama mazingira kama hayo huwezi kuwa nayo ya kupishana naye, nadhani utaenda tuna conventional style ile ile, kwa sababu cha msingi ni kwamba irregardless ya yule mtu ambaye atapangwa, ni aina ya mchezo ambao Simba watacheza. Je, watatengeneza nafasi? Hizo nafasi ni za aina gani? Kwa mfano hiki tunachokiongea hapa, kama Simba wanatumia vizuri set pieces, set pieces ni moja kati ya njia nyepesi kabisa ya kumfunga mpinzani wako. So na ni vigumu sana kwa timu kujiandaa kudefend set pieces. Timu mara nyingi zinajiandaa jinsi ya kufunga set pieces, lakini sio kudefend set pieces, kwa sababu hamwezi kuwa na idea ya mpinzani wenu atafanya nini. Kwa mfano these days unaona timu nyingi zinaajiri mtu ambaye ni specialist wa set pieces, kwa mfano kama Newcastle United kwenye EPL. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanafanya ambavyo vinafanya iwe ni vigumu sana kupanga kudefend set pieces ni kwamba kwa mfano kona ya kwanza wataipiga tofauti na kona ya pili, wataipiga tofauti na kona ya tatu. Kwa hiyo hawana ile consistency ya wewe kukupa room ya kustudy kwamba okay, hapa wanafanya hivi, kwa sababu unaweza ukastudy kitu hiki afu wakakubadilishia kwenye kona ya pili. So hii kama kwa mfano Simba wangekuwa na njia ya kurahisisha mchezo, defend deep, shambulia kwenye counter ama set pieces. Ukipata set piece hakikisha kwako inakuwa kama penalty, mchanganye mpinzani, kuwa na routines tofauti. So it doesn't matter nani atacheza. Kwangu mimi yoyote yule atakayecheza nahitaji kuona mpango mkakati, nahitaji kuona individualism kwamba pale ambapo system imeshindwa ni nani atasimama na kuonyesha ubinafsi wake. Of course tumeona kwa mfano kama Yanga wanapata faida nzuri sana ya combination ya individualism na teamwork. Kwa mfano kwenye game dhidi ya Medeama uliona mtu aliamua ile game in favor of Yanga alikuwa ni Pacome, anampokonya mtu mpira, decision making hiyo, mtu mwingine asingekuwa na uwezo ule. Lakini imagine unampokonya mtu mpira afu unaanzisha hapo hapo shambulizi na unakwenda kufunga wewe, wakati kila mtu anakaba wenzio kuamini kwamba utatoa pasi, lakini wewe unakuwa decisive unafunga. That's individualism. Mwangalie mtu kama Aziz Ki, angalia goli alilofunga juzi against Mtibwa, ni individualism hiyo. Kwa hiyo I wish nione hilo kwa wachezaji wa Simba kwamba nione wakati fulani teamwork, lakini kuna wakati unahitaji kuona Onana Unahitaji kuona Ngoma akifanya kitu, unahitaji kumuona Chama akiamua mchezo, unahitaji kumuona Miquissone kwa sababu ndio aliletwa kufanya kazi hiyo.
Okay. Hii michuano ya mwaka huu imeonyesha sio lazima mtu kuwa na advantage ya uwanja wa nyumbani. Tumeshuhudia Wydad akifungwa nyumbani kwake na Jwaneng Galaxy, Simba akilazimishwa sare na ASEC Mimosas, kitu ambacho Watanzania wengi hawakutegemea kukiona hichi, kwa sababu Simba wenyewe wanaimba kwa Mkapa atoki mtu. Kwa matokeo aliyopata Wydad kwenye michezo miwili ya kufungwa back to back ya ligi ya mabingwa, tutegemee na huu mchezo wa away atapotea?
Katika hiyo michezo back to back, kwani ni nani aliyeshinda? Yaani maana yake hizo mechi za away unazozungumza ni timu gani ya Tanzania imeshinda away msimu huu, au tuna deal na historia hapa?
Mi naangazia michezo ya makundi ya msimu huu.
No, ndo naelekea kujibu swali lako kwamba hivyo ulivyosema kwamba kuna timu zinapata ushindi ugenini, huo ni mjadala ambao hauhusu timu yoyote kutoka Tanzania, kwa sababu hakuna timu ya Tanzania imepata matokeo ya ushindi ugenini msimu huu kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Umeelewa? Unamzungumzia hapo ASEC, unamzungumzia Jwaneng Galaxy, sio timu za Tanzania kwa sababu it's all about quality. Ukiangalia kwa mfano Jwaneng Galaxy hawana mchezaji mmoja mmoja yule ambaye unasema huyu ni outstanding, huyu ni significant, anawazidi wenzie kichwa na mabega, lakini wana timu ambayo inaanzia kwa kocha. Kwanza kocha wao amekaa muda mrefu, kwa hiyo anaijua mno timu yake, anawajua wapinzani. Nadhani unakumbuka wakati Jwaneng Galaxy wamekuja kucheza na Simba hapa, kocha wao alizungumza, alitoa analysis moja ya ukweli ambayo iko valid mpaka leo. Alisema kwamba timu za Tanzania zina udhaifu mkubwa sana wa kuconcede mipira ya set pieces au mipira ya juu, na wana udhaifu mwingine kwamba hawatumii hiyo faida upande wa pili kwenye kushambulia. Huo ugonjwa haujapona mpaka leo. Umeelewa? Kwa hiyo unaposema kwamba timu zinapata matokeo ugenini, unless labda unamaanisha kwamba Yanga alipata matokeo msimu uliopita, Simba alipata matokeo msimu wa mwaka juzi labda, of which sio relevant sasa hivi. Kwa hiyo popote pale utakapojaribu kutafuta ahueni, hakuna mahali ambako mimi naiona ahueni kwa Simba kwenye mchezo huu dhidi ya Wydad, kwa sababu kama Wydad amefungwa yeye kwake, hata yeye mwenyewe anaweza kwenda kushinda ugenini, na I can assure you kwamba these people wanatazama hizi mechi dhidi ya timu za ukanda wa CECAFA kama ndio mechi za kuchukulia point. Yaani Wydad hapa anasema kwamba piga huwa mimi nisifungwe na hawa jamaa, and if possible ngoja niende nikashinde mimi ili niwe nimechukua point 6 kwake nifufue kampeni yangu. Umeelewa? So ni kwa sababu ya perception ya timu zetu, lakini pia ukweli ama uhalisia ulioko wa hizi timu ambazo tunakutana nazo, hasa timu za North Africa, kwa sababu Jwaneng Galaxy unaona pia wamepoteza hata wao nyumbani mbele ya ASEC. Sawa, umeona Simba ameenda amechukua point pale pia. So unaweza ukamdharau ukasema kwamba okay, hawa jamaa, lakini wakaja kwa sababu pia walishawahi kuja hapa wakaifunga Simba. Na unaweza ukaniuliza kwa nini wakati unazungumzia matokeo ya ugenini nilikwambia kwamba kwa timu za Tanzania ni historia, lakini tumemwona Jwaneng Galaxy this very group stage kaenda Morocco kamfunga Wydad. So anaweza akaja Dar es Salaam akarudia trick hiyo hiyo kwa Simba pia, na wala hata tuzungumzii jambo la wakati ule mwaka 2000 na sijui 17 16 wakati wanafungiwa uwanja wa Taifa hapo.
Ni kama gemu ya kesho ni gemu ya fainali. Simba anahitaji pointi 3 za muhimu sana, lakini Wydad anahitaji pia pointi 3 za umuhimu sana. Kundi linaonekana ni gumu sana kwa hizi timu zote mbili. Tunampa nafasi gani Simba kwenye kupata kwanza matokeo, lakini nafasi yake ya kumchomoa either Wydad ama Jwaneng Galaxy ili yeye apite aende katika hatua inayofuata?
Yeah, unajua we analyze football kwa kutumia criteria nyingi, lakini criteria mojawapo ambayo ni nyepesi sana ambayo inakupa picha ya nini ambacho kinaweza kutokea ni michezo ya hivi karibuni, of which mechi ya mwisho Simba alipoteza mbele ya Wydad. Sasa we will have to go back to history kwa sababu Simba amewahi kumfunga Wydad hapa, kitu ambacho kinaweza pia kutokea, na mind you ilikuwa ni Wydad ambao ni bora, kwa hiyo we cannot rule out possibility ya Simba kushinda huo mchezo. Lakini sasa unaongelea Simba ambao nayo ilikuwa kwenye ubora pia at that time, tofauti na hii ya sasa hivi ambayo kuna mabadiliko yametokeza hapa, kuna Mtikisiko na kuna maneno mengi bado yanaendelea kusemwa. So ukiangalia Wydad nao wamebadilisha kocha same way kama Simba. Kwa hiyo hiyo itawa galvanize wachezaji wao kiasi gani, I'm not so sure, lakini mimi sioni ni mechi ambayo nampa Wydad nafasi kubwa ya kushinda, lakini sio nafasi kubwa sana pia kwa sababu hawajakuwa convincing sana msimu huu. Umeelewa? Na of course kama unatoa namba unaweza ukasema Wydad unampa nafasi ya asilimia 60 labda, Simba unaweza ukampa nafasi ya asilimia maybe 39 na ile asilimia 1 imebaki kuwa kwenye draw. Lakini kwa sababu unaangalia ubora wa Wydad, mchezo wa mwisho uliopita, tukisema tuangalie historia wakati Simba anamfunga Wydad, tutakuwa tunarudi nyuma mbali sana. Kwa hiyo kwangu mimi the slight favorite hapa ni Wydad. Simba ni slight underdog and there's always a possibility ya mechi kuisha kwa sare pia.
Okay. Na kwa kifupi sana, kesho kutwa tunaenda kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Tunatazama mchezo wa design gani, tukiangazia na yale aliyoyavuna Yanga kutoka kwa Medeama katika uwanja wa ugenini?
Kuelekea mchezo wa Yanga na Medeama uliochezwa Ghana, mimi kwenye mkeka wangu wa Betway niliwabetia Yanga na nilikuwa na sababu kwamba ukitafuta sana historia ya mpira wa Afrika na mashindano yake umuone Medeama, lakini Yanga unamuona kwenye maeneo mengi tu. Lakini pia as it is sasa hivi Yanga ina wachezaji wengi tu wa kulipwa tofauti na Medeama ambao labda ukitafuta sana wana mchezaji labda mmoja tu. So Yanga wanaingia hapa sio tu favorite wa kihistoria, bali wanaingia as giant wa sasa hivi, kwa sababu Yanga akacheza final last season na ile swaga ya kufika fainali bado anayo, bado anacheza nayo, bado anaiapply. Lakini pia unapokuwa una wachezaji wa kimataifa, hawa ni match deciders, ni watu wanaamua mechi kwa faida yako. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama Aziz Ki unategemea awe na mchezo mzuri kwenye hiyo game, mtu kama Pacome, kina Max Nzengeli. Lakini sasa utagundua kwamba mechi za kimataifa na mechi hizi za ligi kunakuwa kuna tofauti kubwa sana kwa sababu ya saikolojia. Mchezaji wewe mwenyewe inajijenga kichwani kwako kwamba da bwana, hii mechi ni mechi ya kimataifa, kuna refa tofauti hapa, tofauti na marefa wetu wa kibongo ambaye unaweza ukaongea Kiswahili akakusikia sawa. Of course hiyo inaweza ikamfanya mchezaji mwenye uwezo aka lose confidence kwamba da bwana, sasa hapa naogopa kufanya kosa, naogopa kujaribu kitu hiki. So kama mashabiki wa Yanga kwa mfano watajaza uwanja na wachezaji wa Yanga watajiamini, this is a game they should win. Hii ni game ambayo mimi nilikuwa nasema toka ugenini walipaswa kushinda. It's not hii, kwa sababu hata ile game ya ugenini fine hawakutengeneza clear cut chances kiivo, lakini walidominate. Mind you, walifunga goli ambalo on any other day ilikuwa ni goli zuri la Nickson Kibabage. So hii ni game ambayo kwangu mimi wanatakiwa washinde, sio kwa sababu ya kuvuka kwenda hatua inayofuata, bali kwa sababu wanacheza dhidi ya timu ambayo Yanga should feel confident kwamba you guys, nyinyi ni watoto wadogo kwetu sisi, we are the big young Africans, tunatakiwa tushinde hii game. So failure to do that, tutarudi hapa kujiuliza kwa nini Yanga haikushinda hii game, kwa sababu mimi that's what I see.
Ni kama mashabiki wamepatwa na pressure hivi sasa hivi kuitaka hatua ya 16 bora. Malengo ya klabu ilishasema kabisa kwamba sisi malengo yetu ni kufika group stage, Robo finali.
Unamaanisha robo finali.